Tuweze kufahamu ujio wetu leo hii hapa, nini ambacho tunataka tumwambie Mtanzania kuhusiana na mionzi hii?
Ya ujio wetu hapa tumekuja kwa ajili kuambia Watanzania kwa kifupi, lakini kwa namna inavyoeleweka, faida za mionzi mbalimbali.
Ndio, karibu.
Ya faida za mionzi, namba moja, tumesema inatumika katika maeneo ya hospitali.
Ndio.
Inatumika katika maeneo ya kufanya uchunguzi, lakini pia matibabu. Uchunguzi, mtu akitaka kujua kama anahitaji kupata huduma fulani, labda amevunjika, amefanya nini, atapiga x-ray.
Ndio kama hizo x-ray sasa.
Okay.
Yes, lakini pia matibabu, wale watu wanaosumbuliwa na matatizo ya saratani, tunatumia nguvu za mionzi, tunatumia vyanzo vya mionzi kwa ajili ya kutibu saratani.
Mm.
Okay.
Kwa ili uwe na teknolojia, ili uweze kufanya matibabu kama ya saratani, ni lazima mtu awe na taaluma ya mionzi, au anajua ni kiasi gani cha dozi nitampa huyu mtu. Lakini pia kwenye swala la kilimo, ndo kama nilivyosema, kutengeneza mbegu za mifugo na mbegu za kilimo ambazo zinafanya nini? Zinaweza zikaleta tija katika uzalishaji, lakini pia kuongeza uzalishaji wa kilimo.
Okay.
Lakini pia kwenye kilimo hapo hapo, mionzi inaweza ikatumika katika uhifadhi. Nafikiri tulikuwa na shida moja, tuna mazao, mfano kama tachukulia mfano mzuri kabisa kwa Mbeya, tunazalisha sana haya mazao yanayoharibika kwa haraka, nyanya, karoti, viazi, si ndio?
Mm, viazi. Mm.
Teknolojia ilivyokuwa, serikali imewekeza mradi mkubwa sana pale Dar es Salaam, wanaita irradiator, ni kwa ajili ya uhifadhi wa mazao. Nitachukulia mfano mzuri, tunakula maepo yanatoka Afrika Kusini,
Ndio.
Mm.
yanaweza kukaa hadi miezi mitatu, minne, mitano, hayajaharibika.
Hajaharibika.
Kwa nini hayaharibiki?
Mm.
Ni kwa sababu yamepitishwa kwenye dozi ambayo inastahili ya mionzi ili kuweza kuhifadhi yaweze kudumu muda mrefu.
Muda mrefu.
Mrefu.
Kwa hata serikali pia imewekeza hapa kwetu, tuna hiyo facility inajengwa.
Mm.
Mm.
Kwa watu watakuwa wakitengeneza zile bidhaa za kwetu,
Okay.
Mm.
tunaweza tukazipiga mionzi dozi ambayo inaeleweka, baadaye itakuwa na uwezo wa kukaa muda mrefu.
Mm.
Badala ya nyanya kusema utaiuza kwa bei ya hasara kwa sababu itaharibika, unajua kabisa hii nyanya inaweza kukaa sokoni hata miezi mitatu minne.
Mm. Mm.
Kwa hata soko kwa wakulima litaendelea kuwa ambalo linaeleweka.
Okay. Tusaidie Fredi, tunaambiwa kila siku ni taarifa ambazo tunazipata mitaani, pengine zina ukweli, pengine hazina ukweli, lakini kwa sababu wewe upo nafikiri utatusaidia.
Naam. Ndio.
Huwa tunaambiwa sana kwamba hii mionzi ina madhara makubwa sana.
Ndio.
Unaona, kwa mfano mtu akipigwa x-ray baada ya muda zinaanza kuleta madhara katika mwili. Tunaona kina mama au watu wanaume kwa wanawake wakifanyiwa vipimo labda vya saratani, mtu akaenda kuwekewa mionzi, baada ya muda yule mtu anafariki. Mtu inampelekea kwamba mbona alienda vile, alafu mbona amekufa, mbona imekuwa hivi, au pengine kile tunachoambiwa ni kweli. Tusaidie, hii mionzi ina madhara kweli au la?
Mionzi isipotumika inavyotakiwa ni kweli ina madhara, na ndio maana tume inasimama pale.
Mm. Mm.
Majukumu mojawapo ni kuhakikisha matumizi salama ya mionzi.
Okay.
Kila mwaka ama kila muda, baada ya muda mfupi, tume inapita kwenye vituo vyote vya mionzi Tanzania vyote kuhakikisha kwamba tunapima na kujua kabisa mashine zinazotumika kufanya vipimo ama kutoa matibabu zinatoa dozi ya mionzi ambayo inastahili, kwa sababu mtu akipata dozi kubwa kuliko ile anayostahili ndio inapokuja pale kwenye eneo tunasema na nini na madhara.
Mm. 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 Madhara. Mm.
Lakini mtu akipata dozi ambayo inastahili, basi haina shida, inakuwa imesaidia kwenye matibabu na vitu kama vile pale.
Mm.
Mna uhakika gani kama tume sasa kuhakikisha kwamba watu hawatumii ile mionzi vibaya au hawazidishi?
Ndio.
Kwa sababu nachokiona sidhani kama kila siku mnapita kuangalia huku unatumiaje, huyu anafanyaje hapa. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba mnadhibiti kweli kweli watu wasivuke mpaka?
Ni kweli, ni jambo jema sana, swali zuri sana. Cha kwanza kabisa, tume ndio yenye mamlaka peke yake iliyopewa kisheria kusajili watumiaji wote wa mionzi Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Mtu yeyote yule pale ambaye anatakiwa kuwa na chanzo cha mionzi, mtu yeyote yule pale anatakiwa kusafirisha chanzo cha mionzi,
Mm. Ndio.
Mm.
mtu yeyote ambaye anatakiwa kupitisha, hata kupitisha ndani ya nchi yetu chanzo cha nini?
Cha
Cha
Cha mionzi.
mionzi.
Mm.
mionzi, ni lazima apate leseni kutoka tume.
Mm.
Okay.
Hawezi ukatumia wala kusafirisha wala kumiliki chanzo chochote cha mionzi
Mm.
Mm.
bila kuwa na leseni kutoka tume. Hilo ni jambo la kwanza.
Okay.
Kwa maana ile pale tutakuwa tunajua kila sehemu ambapo kuna nini?
Mm. Mm.
Kuna chanzo cha mionzi. Lakini mbili, hicho chanzo cha mionzi ni lazima kifikie kwenye level za kitaifa na za kimataifa. Na ndio maana tunafanya kaguzi kila mara.
Mm. Kila wakati.
Okay.
Hizo kaguzi kila mara zinahakikisha vile vyanzo vyetu vya mionzi vipo katika standard ambayo inafanya nini?
Mm.
Inastahiki.
Mm.
Okay.
Kwa kufanya vile pale, kwa kufuatilisha tu hivi, maana yake vile vyanzo vya mionzi vyote vitakuwa vinatoa dozi ama kile kitu ambacho kinastahili ama ambacho kimepangiwa.
Mm. Mm.